Alhamdulillah. Alhamdulillahi arrahimi arrahman alladhi allama alquran thumma allamahu albayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la shahadatan tatma'inna alqulub almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anwani ya hutuba yetu ya leo tutakwenda kuangalia swala moja ambalo kwamba hili limekuwa tatizo hivi sasa kwetu sisi Waislamu, na ni jambo ambalo linapelekea mtu kuharibikiwa maisha yake duniani na akhera. Swala lenyewe ni swala la kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechanganya haki yake yeye ya kuabudiwa pamoja na haki ya wazazi pale aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba amehukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe yoyote ila yeye. Allah akachanganya na wazazi hapo, akasema na wazazi wawili wafanyiwe wema. Allah akasema ima mmoja wapo akifikia uzeeni au kilahuma au wote wawili wazee, basi Mwenyezi Mungu amekataza hata neno dogo tu la kuambia Allah amekataza. Mimi na wewe leo ndugu yangu Muislamu tuko wapi na wazazi? Elewa natambua Muislamu, maisha yako kuharibikiwa hapa duniani ni wewe kuwaudhi wazazi wako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ridha Allah ridha alwalidaini, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Kinyume chake, ghadhabu, hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Leo maskini ya Mungu, jambo la kushangaza kabisa, wako baadhi ya Waislamu leo hawaelewani na wazazi wao. Wako baadhi ya Waislamu leo hawasemi na wazazi wao. Wallahi ndugu yangu Muislamu, hata kama unaswali hapa Ijumaa, hata kana kwamba wewe unafunga Ramadhani, lakini midhari wewe na mzazi mko mbalimbali, itakuwa ngumu kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu turudi kwa yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume Muhammadi. Sahaba anakwenda kwa Mtume Muhammadi kuuliza maswali, swali ambalo lina faida kwangu na lina faida kwako. Sahaba anauliza kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, man ahaqu nas bihusni sahabati, hebu niambie ni nani mwenye haki zaidi ya kusuhubiana naye? Ni nani mwenye haki zaidi ya kufanya naye urafiki? Ni nani mwenye haki zaidi ya kumtendea wema? Majibu ya Mtume Muhammadi yalikuwa kama yafuatayo. Qala ummuka, akamwambia kama ni wema zaidi mfanyie mama yako. Sahaba akamuuliza Mtume swali tena mara pili, thumma man, kisha baada ya mama nimfanyie nani? Mtume karejea tena mara pili, Qala ummuka, kama ni wema zaidi mfanyie mama yako. Sahaba akamuuliza tena Mtume mara ya tatu, thumma man, kisha baada ya mama nimfanyie nani? Sahaba Mtume akamjibu tena, qala ummuka, kama ni wema zaidi mfanyie mama yako. Sahaba akauliza mara ya nne tena swali lile lile, thumma man, kisha baada ya mama nan? Ndiyo Mtume akasema abuka, baba yako. Kwa baba akarejea mara hii moja, kwa mama akarejea mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini Mtume alipoulizwa ni nani wa kumfanyia wema zaidi, Mtume akasema mama, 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 baba mara moja. Mama yako anakuweka tumboni miezi 9. Mama yako na mama yangu ilifikia hatua anakula udongo kama nyoka. Mimi na wewe tuko tumboni kwa mama zetu. Dhiki, shida anazipata mama yako. Imefikia hatua unazaliwa, mama yako anachezea mafua yako, mama yako anachezea mikojo yako, mama yako anakuchezea, haoni kinyaa. Wala mama zetu tulipokuwa tunaenda kujisaidia haja kubwa, alikuwa havai gloves, la, alikuwa atumia mikono yake kuchezea wewe. Leo maskini Mungu umekuwa una pesa, una uwezo, unakwenda kumdharau baba yako, unakwenda kumdharau mama yako. Wallahi hautaweza kuipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali kuipata pepo ya Allah, jiandae na kuharibikiwa kimaisha vile vile hapa pa duniani kama mzazi wako hayuko radhi. Leo wewe unaishi Mwanza, unaishi Bukoba, unaishi Geita, baba yako yuko hapa Ilagala. Baba yako wallahi sarawili yake imetatuka, imechanika, yani huku mbele mpaka mzee wako anashona midabwada. Wewe umekaa mjini unaponda mali shekhe, unastarehe, una wasiwasi wala una hofu. Baba yako anakupigia simu, mwanangu nitumie kidogo kijisenti, hata mavazi mwanangu ameniishia. Unamwambia baba yako hali imekuwa ngumu bwana. Wakati unamwambia baba yako hali imekuwa ngumu, kwenye Airtel Money yako una 200,000, Tigo pesa yako ina 300,000, mambo yako mazuri, mzazi wako anatembea uchi, viraka vinaulizana. Huwezi kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja. Mtume anasema ridha Allah fi ridha alwalidaini, radhi za wazazi wawili ziko pamoja na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu turudi tukumwangalie sahaba wa Mtume Muhammad, anaitwa Alqama. Alqama alikuwa ni sahaba wa Mtume. Alqama alikuwa anaswali, Alqama alikuwa anafunga kama mimi na wewe. Lakini Alqama siku ambayo anaondoka duniani, basi Mtume aliwaambia maswahaba, nendeni mkamtamkishe shahada Alqama. Maswahaba akatoka wakaenda nyumbani kwa Mtume Muhammad kwenda kumtamkisha shahada Alqama. Wamefika nyumbani kwa Alqama, wakawa wanasema wale, kul la ilaha illa Allah. Alqama akawa hawezi kusema la ilaha illa Allah. Qul la ilaha illa Allah. Alqama akawa hawezi kusema la ilaha illa Allah. Maswahaba wakarudi kwenda kumpa ripoti na kumpa habari Mtume Muhammad kwamba tumemtamkisha shahada Alqama, ameshindwa kutamka shahada. Mtume akauliza, je, wazazi wake huyu bwana wako hai? Kasema ndio wako hai. Mama yake mzazi yuko hai? Mtume akasema nendeni kaiteni mama yake mzazi. Mama yake Alqama akaitwa, Mtume akaanza kumuuliza, niambie mama, una shida gani kati yako wewe na mwanao? Mama hapa akamficha Mtume akasema, wallahi mwanangu mcha Mungu, mwanangu anaswali, mwanangu mtu wa dini, sina shida naye. Mtume akasema, hapana, niambie ukweli, kuna shida gani baina yako wewe na mwanao? Mama akasema ni kweli, Alqama anaswali, Alqama mcha Mungu, lakini Alqama sina radhi naye fi dunia wal akhira, sina radhi naye hapa duniani na kesho akhera. Kwa nini? Anasema Alqama amenitoa nyumbani kwake, Alqama ananidharau, Alqama hanipi nafasi kama mama. Imefikia hatua nimerudi kijijini, naishi maisha ya dhiki na mwanangu Alqama yupo, kwa hiyo sina radhi naye Alqama. Sahaba anashindwa kutamka shahada, mama yake mzazi hayuko radhi. Mimi na wewe hapa msikitini leo, mama yako mzazi unamuita mchawi, mama yako mzazi unasema huyu mwanga macho yake mekundu.
Alafu unaswali hapa Allahu Akbar. Shehe, swali hata miaka 200 hamna kitu shehe, hamna kitu. Mtu ambaye hana radhi ya mzazi hata afanye nini, shekhe wangu? Mungu wazazi kawapa nafasi ya pekee. Angalia mpaka Allah anachanganya haki yake ya kuabudiwa na haki ya wazazi, si jambo dogo. Hivi chukulia hata akili ya kibinadamu ya kawaida tu, wazazi wako waliokuzaa uwaheshimu, utamheshimu Mungu usiyemuona? Haiwi, haiwi. Alqama mama yake anasema sina radhi naye, alikuwa hanithamini mimi. Alqama amemtanguliza zaidi mke wake kuliko mimi. Na leo tupo hapa msikitini, kuna watu shehe kwa wake zao waambii kitu. Tupo hapa shehe. Mama yako mzazi katokea mji wa pili hapo, amekuja kumtembelea mwanawe Athumani, anaishi hapa Ilagala. Amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili mkeo anakuanzia hila. Basi mme wangu bwana, tangia mama yako kaja hapa ndani hatuelewani, mama yako simuelewielewi, mara hivi. Yaani wewe kila ukirudi nyumbani basi mkeo anakupa wewe mashtaka, mama yako leo kafanya hivi, mama yako leo si hivi, mama yako leo hivi. Na ukimwona mwanamke sampuli kama hii kila wakati mama yako, mama yako, mama yako, mke huyu hafai kukaa naye shekhe, achana naye kabisa, sio mwanamke. Mwanamke alilelewa kwa wazazi wake, anapoolewa na mume wake, wale wazazi wa mume ndio wazazi wake yeye, kama ilivyokuwa wewe wazazi wa mke ndio wazazi wako wewe. Adabu lazima aite mama, mama, lakini sasa mama yako, mama yako sio mke shehe. Usisituke na shepu, maana kuna watu wengine wakioa wanawake ambao wana mashepu makubwa yale, basi la haula wala quwata, yuko tayari amfukuze mama yake kwa ajili ya mkewe. Che, hatari sana. Alqama anashindwa kutamka shahada. Mtume akasema basi mama msamehe mwanao. Mama akasema wallahi siwezi kumsamehe Alqama, siwezi kumsamehe, roho yangu inaniuma. Mtume akamwambia maswahaba, akachukueni kuni, kaleteni na moto hapa, tumchome Alqama ilhali mama yake anamuona. Maswahaba akachukua kuni na moto, wanaambiwa nendeni mkamchome nyumbani kwake Alqama. Mama alipoona kuni, alipoona moto pale, sasa lile tumbo la uzazi likamjia, uchungu wa uzazi, mama ndo ukamkuta. Akasema wallahi ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, nimemsamehe mwanangu Alqama fi dunya wal akhirah, nimemsamehe mwanangu Alqama hapa duniani na kesho akhera. Alipotamka maneno haya, Mtume akawaambia maswahaba, nendeni nyumbani kwake Alqama mkamtamkie shahada. Maswahaba wanakwenda nyumbani kwa Alqama, wanakaribia ile panzia ya Alqama, wanasikia sauti ndani, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alishindwa kutamka shahada mwanzo. Kwa nini? Mama yake hakuwa radhi. Mimi na wewe hapa tuna mahusiano gani kati ya sisi na wazazi wetu? Mimi na wewe tuliokuwa hapa mpaka mzee wako kafariki, ulikuwa na mahusiano naye gani? Yaani kuna mtu leo yuko tayari pesa aonge mademu, lakini sio kumpa mama yake mzazi. Yuko tayari kuonga kwa mademu mapesa, lakini sio mama yake mzazi. Shehe, mama yake anaishi maisha magumu, mama yake anaishi katika hali mbaya. Leo wako baadhi ya kina mama leo amezaa na watoto 6, 7, lakini hakuna hata mmoja anayemwangalia. Mama inafikia hatua kula yake ya shida, mvaa yake ya shida, lakini unaambia huyu ana mwanae yuko Dar es Salaam, huyu ana mwanae yuko Mwanza, huyu ana mwanae yuko Arusha, mpaka unashangaa. Ndio maana Waswahili wakasema kuzaa si kupata muda mwingine, Sheikh. Kwa hiyo mtoto ambaye hamjali mzazi, mtoto ambaye hana mpango na mzazi, wallahi kwanza hana radhi ya Mungu, alafu ategemee kuharibikiwa hapa duniani na wapi na kesho akhera. Angalia katika ile hadithi ya wale watu watatu wa pangoni, wale jamaa wameingia pangoni, mkasa wao ni mrefu, muda hautoshi. Walipoingia pangoni wakaambiwa humu ndani hamwezi kutoka. Akasema humu ndani hatuwezi kutoka, ila kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa matendo yake mazuri aliyoyafanya. Kila mmoja akaomba, kila mmoja akaomba, lakini pango halijafunguka. Sikiliza huyu wa mwisho aliposema, akasema ya Rabbi, e Mola wangu, Mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu. Ilikuwa simtangulizi mwanangu wala mke wangu kwa chakula. Kwanza lazima nihakikishe baba yangu na mama yangu wamekula, ndio wanangu wale. Siku moja nilikwenda kwenye kuni, nikachelewa kurudi, narudi tayari kiza kimeingia, nakuta wazazi wamelala. Nimekaa na bakuli yangu ya maziwa mkononi, nilishindwa kuamsha wazazi wangu mpaka walipostuka na kuamka wazazi wangu. Baada ya kuamka, nikachukua glasi ya maziwa, bakuli ya maziwa nikampa baba, bakuli ya maziwa nikampa mama, wakanywa. Na wakati huo wanangu wanalia njaa, lakini mimi sikujali kwa ajili ya wazazi, mpaka wakanywa wale wameshiba. Baada ya kushiba ndo nikaenda kuwapa watoto wangu wakanywa. Allah, niliyafanya haya kwa ajili ya wazazi, niliyafanya haya kutaka radhi zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, alipotamka maneno haya pango likafunguka na wakatoka. Sheikh, wewe nabii mkubwa wako anakaa mji wa pili hapo Mwakizega, sio mbali. Una uwezo kumaliza mpaka miezi miwili hujaonana naye shehe. Mzazi wako unamtupa. Enyi wenye kuwatupa wazazi, enyi wenye kuwatupa wazazi wenu, enyi wenye kuwatupa wazazi, wallahi siku ya Kiyama, wallahi ladhimu, hautaionja hata harufu ya pepo, hautaweza kuingia peponi. Midhari baba yako, midhari mama yako hana radhi na wewe, hautaweza kupata harufu ya pepo shehe. Leo utamkuta mtu mwingine anasifika fulani bwana, ukiwa na shida, ana moyo mzuri, anasaidia watu. Yaani kuna baadhi ya watu leo watu baki anasaidia, anasaidia, lakini kaangalie familia yake, kaangalie wazazi wake, mpaka wanashangaa. Mpaka wanashangaa, mbona huyu anasaidia watu baki, mbona familia yake haijali? Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kuwatendea wema wazazi wetu, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.